Tuna vitu vingi ambavyo tukitoka mbele za watu katika mataifa mengine tunapaswa kujivunia navyo. Namba moja, Kiswahili. Kiswahili, Tanzania ndio nchi pekee ambayo tumerasimisha Kiswahili kama lugha ya taifa. Na kama nitakwenda Burundi au nitakwenda Rwanda, hata nikienda Kenya ambao nao nazungumza Kiswahili, bado utaniona mimi namna ambavyo niko na ufahari na Kiswahili changu. Lakini pia Mwenyezi Mungu ametubariki kwenye madini. Tuna madini ya kutosha. Sisi tuna Tanzanite, tuna gold, tuna makaa ya mawe, tuna vitu vingi kweli kweli. Lakini pia ukija kwenye mbuga za wanyama, tuna Serengeti, tuna Manyara, tuna Selous, tuna Mikumi. Ukiachana na hivyo, kuna vitu vingi kwenye upande wa maziwa, tumejaliwa ziwa Victoria, Lake Tanganyika. Kwa hiyo ni nchi ambayo ina vitu vingi kweli kweli, kwa maana kwa sisi vijana tuna fursa nyingi kweli kweli, tukiamua kufanya jambo lolote lile, utafanya na utapata riziki na maisha yataendelea.
Ya, mimi binafsi ninapongeza serikali kwanza. Ukiangalia kuna uboreshaji wa barabara, barabara zinapanuliwa, wanazitengeneza. Yes, afu kingine pia elimu inaendelea kuboreshwa kwa namna katika ngazi zote, kuanzia elimu ya ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu.
Kiukweli kitu nachojivunia kuhusu Tanzania kwanza ni nchi ambayo ina amani. Yaani kwa miaka yote ambayo tumeishi Tanzania, hatujawahi kuona machafuko ambayo labda pengine yameleta athari kubwa sana kwenye nchi yetu kama nchi zingine tunavyoziona za Afrika zilivyo kama Kenya na nchi zingine Rwanda, machafuko ambayo yashawahi kutokea ambayo yaleta athari kubwa sana katika nchi zao. Kwa hiyo miongoni mwa kitu ambacho najivunia sana kuhusu Tanzania hii ni amani kiukweli. Tumekuwa tuna amani kwa miaka mingi sana kulinganisha na wenzetu wa South Africa, wa Kenya, wa Rwanda. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kipekee ambacho kinanifanya nijivunie, ni kitu ambacho pia kinavutia watu wa nje kuja Tanzania sababu kinaonekana kama ni kitovu cha amani. Yeah.
Tanzania ambayo mimi naipenda au ambayo natamani iwe ni Tanzania ambayo inakuwa na ushirikiano kwanza wananchi kwa viongozi, ambayo sasa ni nchi ambayo tunaitegemea. Pengine mimi mwenyewe napenda zaidi iwe ni nchi ambayo inafanya sana maendeleo. Tunasikia tu kwamba kuna miradi inaanzishwa, lakini hiyo miradi pia tuone kwamba Watanzania wenyewe wakifanya kazi kwenye hiyo miradi. Watu wanamaliza masomo yao pengine vyuo vikuu, lakini hatuoni kwamba wamesomea mainjinia, lakini hizo kazi za uinjinia hatuzioni. Lakini pia kingine ni kwamba mfano kama nchi ya China imepiga hatua kubwa. Sisi tumepata uhuru mwaka 1960, lakini mpaka leo kuna sehemu nyingi tunapelea, tuna rasilimali nyingi ikiwemo madini, kuna rasilimali watu pia, Watanzania ni wengi sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea kwamba nchi ya Tanzania iwe ni nchi ya mfano kwa nchi hata zingine barani Afrika. Tuweze hata kuisogelea, pengine kuipita kabisa Afrika Kusini, Nigeria, Misri, Morocco. Hawa wamepiga hatua kubwa sana ya maendeleo barani Afrika. Kwa hiyo ndio Tanzania ambayo mimi pengine natamani kuiona.
Na kwa upande wa kitu ambacho unajivunia kuwa Mtanzania ni kitu gani?
Kitu kingine ambacho najivunia mimi kuwa Mtanzania ni ile nasema kwamba naishi kwenye nchi ambayo kila napotembea najihisi kwamba na uhuru wa kufanya chochote, lakini uhuru wa kufanya chochote, ule uhuru wa kufanya kitu ambacho kinatakiwa. Siwezi kuvunja sheria. Najivunia pia kwamba ni nchi ya amani, uzalendo umejaa, pia ni nchi ambayo ina rasilimali nyingi. Nikihitaji chakula nakipata, lakini kuna baadhi ya nchi hawana hiyo bahati.
Sawa sawa. Na kwenye suala la upigaji kura, vipi umejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura?
Bado sijajiandikisha, lakini I hope sitobaki nyuma, nitajiandikisha na mimi lazima nipige kura.
Ndio, nimejiandikisha kwa sababu cha kwanza ni haki yangu kupiga kura. Cha pili nataka mgombea ambaye nimeamua mimi nitamchagua awe kiongozi, ndo nataka yeye.
Ya, nimejiandikisha hapa kwa sababu ni haki yangu. Yes, na kwa sababu nataka pia nishiriki katika danili kazi shughuli za kijamii kama mwana.
Una mpango wa kupiga kura mwaka huu?
Ndio.
Kwa nini una mpango huo?
Yes, nataka niwe miongoni mwa watu ambao watashirikiana kumchagua kiongozi sahihi katika taifa.
Kwa hiyo natamani sana kuiona Tanzania ambayo itakuwa ina maelewano mazuri, kusikilizana, Na amani iendelee hivi hivi ili kusiwe kuna vinyongo na visasi.
Iwe ni nchi ambayo inafanya sana maendeleo. Tunasikia tu kwamba kuna miradi inaanzishwa, lakini hiyo miradi pia tuone kwamba Watanzania wenyewe wakifanya kazi kwenye hiyo miradi. Watu wanamaliza masomo yao pengine vyuo vikuu, lakini hatuoni kwamba wamesomea mainjinia, lakini hizo kazi za uinjinia hatuzioni.
Ya kisasa. Nikisema ya kisasa, iwe Tanzania ambayo yenye kila kitu, kwa maana in terms of technology, in terms of miundombinu, yani iwe modern Tanzania. Na kingine ambacho nakipenda, angalau tuwepo na watu ambao wanavumbua vitu vya kwetu sisi wenyewe. Mfano, kwa sasa hatuko pabaya, tupo pazuri, lakini kwenye masuala ya teknolojia mara nyingi Tanzania tunapokea teknolojia, kwa maana Marekani amevumbua jambo, sisi tutalitumia. China wamevumbua, sisi tutatumia. Hatuna zile ambazo zinazalishwa ndani na sisi tukazitoa nje. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nataka Tanzania namna gani, natamani kuwa na Tanzania ambayo inatoa vitu ndani inavipeleka nje in terms of technology. Najua tunatoa rasilimali, mfano samaki tunasafirisha nje, vile vitu ambavyo vya rasilimali za ndani kwetu tunafanikisha kutoa nje. Lakini kuja kwenye swala la teknolojia, natamani siku moja na sisi tunatengeneza magari sisi wenyewe ndani. Natamani siku moja.